Hello guys, it's Momanyi Esimba. Welcome to Momanyi Esimba Channel. Today I'm coming live from Marani. Inapatikana Kisii County. Kuna mtoto ambaye alikuwa amepotea na leo nimeamua kutembelea familia yake aweze kutueleza ilikuwaje hadi imefikia wapi, because suspect nasikia ya kwamba aliweza kushikwa. Mami, karibu sana.
Kwa majina naitwa Helen Kwamboka. Hapa ndio nyumbani. Huyu ni mjukuu wangu anaitwa Brina Magoma. Aliibiwanga kutoka Kenyenya Misabakwa shule, lakini sasa alipatikana huko Gorgorian. Sisi tulipata simu usiku 2 weeks back. Ilikuwa siku ya Jumatano usiku kuamkia Alhamisi, tukaambiwa mtoto amepatikana Gorgorian. Tukaamka Alhamisi yake tukaenda mpaka huko Gorgorian, tukapata mtoto amepatikana, lakini already suspect amepelekwa Kilgoris kotini. Tukamfuata kwenda huko, tukafika huko, lakini sasa huyu mabuzi alikuwa amefichwa na mtoto alikuwa amefichwa. Tulikaa huko mpaka saa 9 tujaona mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa na majeraha mabaya, alipelekwa hospitali. Sasa ndio ikabidi tukaongoja mpaka hiyo masaa ya kusomewa mashtaka, ndio tukaona mtoto na huyo msakiwa, huyo mwenye aliiba mtoto, Suspect.
Yani suspect.
Sasa chachi alisema huyo msichana ni kama kichwa yake sio mzuri, aenda apimwe ubongo ndio akuje kusomewa mashtaka. Lakini nashukuru Mungu kwa watu wenye mlinisaidia kwa maombi. Maombi tu ndio ilisaidia huyu mtoto. Wakati nilimweka kwa intaneti, mlinisaidia kwa maombi ndio ikafanya mtoto akapatikana. Na kuweka mtoto internet kumbe ni mzuri, ikafanya akajulikana. Huyo mwanamke alipeleka mtoto shule, mtoto alikuwa na alama mbaya, alikuwa amemgonga nyundo kwa macho, alikuwa na alama yenye amemchoma choma miguu, matako, kwa kichwa alikuwa amempiga nyundo, kwa macho hapa alikuwa amemgonga gonga. Sasa vile huyo madam, huyo mstakiwa alirudi kwake, mwalimu mkuu akaangalia mtoto akaona huyu mtoto si huyu anatafutwa. Akauliza mtoto, huyu ndio mama yako kweli? Mtoto akamwambia sio mama yangu, alinitoa kwa shule. Na kwa nini uko na alama hivi? Ananipiganga akiniambia nimuite mami, simuiti mami. Mwalimu kutoa mtoto nguo akaona uwe mtoto ako vibaya sana. Akachukua mtoto mpaka police station. Maaskari wakaangalia mtoto wakaona hapana, huyu mtoto amepigwa vibaya. Wakauliza mtoto, unajua kwa hiyo nyumba? Akawaambia eh. Maaskari wakaenda mpaka kwa hiyo boma na mtoto, mtoto akawapeleka. Huyo mama kuona mtoto na maaskari akatoroka, lakini maaskari walimshika wakamrudisha, wakampeleka station. Sasa huyo mwanamke alikuja akahukumiwa na mtoto tuko na yeye. Sasa mtoto ni mkubwa, atatuelezea ilikuwa aje, alichukuliwa aje, na huyu mama alikuwa anampiga kwa nini. Lakini kwa vyote na vyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Na pengine nataka turudi nyuma kidogo. Umeweza kusema ya kwamba huyo ambaye alimuiba alimchukua shule na pia alikuwa anamforce amuite mami.
Na hata majina alimbadilishia. Birth certificate alikuwa na ingine tofauti na yake.
Yenye ilikuwa imeandikwa majina yenye alikuwa ameanza kumuita. We. Anyway, ni kitu ya kusikitisha sana kwa sababu hakuna venye unaweza badilisha majina ya mtoto na mtoto pengine ni mkubwa, ukiangalia mtoto ni mkubwa sana, so ni ngumu sana kumbadilisha majina. Ningependa tuende moja kwa moja kwa mtoto tuweze kusikia kutoka kwake. Mami, sasa nataka nikuweke hivi, tupige naye story leo. Unaitwa nani?
Brina.
Brina, unasoma wapi?
Sababu.
Gisabaku. Nikuulize, huyu mtu alikuchukua ukiwa wapi? Ukiwa shule ama wapi?
Nikiwa kwa shule.
Ukiwa kwa choo. Alituma mtu akakuita ama yeye mwenyewe ndiye alikuchukua kutoka kwa choo?
Alituma mtoto mwingine kuja akaniambia.
Baba akanichukua pela yako.
Alafu haukuwa na mtu kwa choo, ulikuwa peke yako?
Mm.
Hebu niambie, sasa mlienda aje? Mlipanda gari? Alikuwa na gari?
Mm.
Kutoka hapo mkaenda mpaka wapi?
Kenyenya.
Kenyenya. Mkashukia hapo.
Mm.
Kutoka hapo mkapanda bike kama?
Pikipiki.
Mpaka kwake nyumbani.
Mm.
After kufika kwake nyumbani,
Akaanza kunichapa.
kukuchapa tu bure.
Mm.
Na alikufanyia nini ingine tena?
Alikuwa ananichapa kila siku.
Akikwambia aje?
Ati nimuite mami, nikakataa.
Alikuwa anakuambia umuite mami. Alafu pia Shosha alisema alikubadilishia jina.
Mm.
Jina yako unaitwa nani? Trina, si ndio? Alikuwa anakuambia uitwe nani?
Faith Omwange.
Faith Omwanga. Sasa nikuulize, yeye ndiye alikuchapa hizi mama zote naona hapa?
Mm.
Alikuwa anatumia nini kukuchapa mami?
Nyundo.
Nyundo. Na nini ingine tena?
Ananiuma.
Anakuuma. Alafu na nini ingine tena? Alikuwa anakuchoma na ni kama ulikuwa unachomwa.
Mm.
Na alikuwa anakuchomea na nini?
Kijiko.
Kijiko. Kijiko anaweka kwa moto.
Mm.
Huko. Mami, unaweza shika tu, haina shida, bado unaweza shika tu. Na ningependa nikuulize kidogo tu. Tuseme mtoto venye alibadilishwa, alimbadilisha mpaka shule ama alimrudisha tu ile shule yenye alikuwa anasoma?
Huko Gorgorian alimpeleka shule.
Shule ingine.
Shule ingine ya Gorgorian hapo.
Aha. Aha.
Sasa hapo ndio alimpeleka mtoto akiwa na majeraha.
Aha.
Hata huyu mtoto wakati tumleta alikuwa hana damu, bado ni madawa ya kuongeza damu tunampea, fruits na chakula ya kienyeji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alimtesa kwa chakula na hiyo kumuumauma, kumgonga na manyundo na kumchoma choma na moto.
Mhm. Mhm.
Sasa mpaka unajua vituko yote na chakula mpya, damu ilikuwa imeisha kwa mwili.
Mhm. Mhm.
Na hata hiyo shule yenye alimpeleka ni shule private school, lakini nashukuru huyo head teacher vile aliona mtoto akaona mtoto sio sawa, akamuokoa.
Mhm. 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 Mhm.
Mungu ambariki.
Amen. Na pengine ilikuchukua muda gani kutafuta mtoto?
Mtoto nimetafuta nikitafuta kupitia maaskari muda mrefu tangia mwezi wa 5 mpaka wakati nilirudi kwa media, hata ikumaliza mwezi mtoto akapatikana.
Mhm. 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 Mhm.
Nashukuru Mungu mwenye aliwapea hekima ya media, mkakuwa huko mkatusaidia mtoto akapatikana.
Mhm. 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 Okay, sina mengi ya kuongezea kwa sababu shosho yake ameweza kushukuru sana mtoto aliweza kupatikana na media ndio ilifanya mtoto akaweza kupatikana. Pengine ningependa pengine mami, tukienda kumalizia kwa sababu sitaki nikuulize maswali mingi na kitu cha maana mtoto ameweza kupatikana. Ni ushauri gani unaweza patiana hapo nje kwa mama?
Yaani kwa wamama wenzangu,
Yes. Ama mtu tu yoyote mwenye ako hapo nje. Yes.
wamama wenzangu wote mpaka wa baba mpaka vijana, ninashukuru, ni asanteni kwa sababu yote yenye mlitenda kwa kunisaidia.
Mm. Mm.
Na ninaambia wengine wenzangu, hata ukienda polisi kwa usaidizi, kama hakuna usaidizi, tafuta watu wa media.
Mm.
Mungu atawasaidia hao watu wa media wakusaidie na hiyo usaidizi. Unajua sisi tunakufanga na shida. Kama mimi nikiwaambia, niliwaambia nilienda kila ofisi lakini sikupata usaidizi.
Mm.
Lakini media tu, na hawakuombi pesa, hawakuombi chochote. Hao tu wanakuja wanakuwekea tu vitu yako free na Mungu anainua mkono.
Amen.
Sasa naambia wenzangu kama wako na shida, wacha wakuje media. Wakishafika media, watu nchi nzima, kuna wengine wako na huruma, wanakusaidia, mnakuwa pamoja kwa mawazo, na hao wanakusaidia kutafuta hiyo kitu kenye unatafuta. Mungu anainua mkono, mnafanikiwa.
Mhm.
Hata nauliza huyu mtoto Prina, wakati ulienda shule ni nani alikutuma kwa choo?
Madam Rebecca.
Madam Rebecca.
O mwalimu.
Mwalimu.
Mm.
Ulikuwa na haja ya kwenda choo ama alikutuma tu?
Alinituma.
Alafu ulifika kwa choo ama ulienda kando ya choo?
Nilienda kwa choo.
Alafu ukafanya aje?
Hiyo mama alienda kuniita mtoto mwingine, akaambia mtoto mwingine akuje kunibeba.
Akakubeba, akakuchukua.
Mm.
Wakati sasa alikuchukua, ulikuwa na vitabu?
Mm. Eh.
Alafu mlifanyaje vitabu?
Sasa hiyo mtoto akachukua kwa darasa yetu.
Alimwambia peleka wapi?
Kwa darasa.
Sasa hata wakati nilikuwa natafuta huyo mtoto, huyo mtoto mwenye alikuwa grade 3 mwenye anaitwa Magi mwenye alimbebanga kuenda kwa huyo mwizi. Nilikuwa nalia nikisema mtoto asubuhi, mtoto amefanyaje? Mwalimu ajue mtoto anaenda kwa choo, anaambia mtoto enda choo. Lakini yote kwa yote nimepata mtoto, mimi nimewasamea. Na Mungu anisamee kama niliwakosea, Mungu anisamee, nao nimewasamea.
Na tukienda kumalizia, ilikuwa saa ngapi? Ndio nimesahau kukuuliza. Ilikuwa saa ngapi kutuma mtoto kwa choo?
After baridi, ilikuwa baridi pina asubuhi saa 2.
Mm.
Okay. Sina mengi ya kuongezea hapo hivyo, lakini nataka kitu tu nashukuru tu Mungu mtoto ameweza kupatikana, hata kama ameweza kuumizwa, lakini cha maana ameweza kupatikana akiwa hai. Pengine mpenzi mtazamaji mwenye uko hapo nje, kumbuka ukifanyia mtu wenyewe venye unafanyia mtu wenyewe vibaya, pia wewe kumbuka wako watakuja kufanyiwa vibaya. Kutoka kwangu sina mengi, kumbuka kusubscribe ndani ya Momanyi Esimba, alafu pia kumbuka ku turn on the notification bell.